Naitwa Leo Ngowi, ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini. Kimsingi tumepokea maombi ya hawa watu wanaotaka nauli zipande. Tumepokea kampuni ya ABC Upper Class pamoja na Happy Nation kwa masafa marefu. Baada ya kuchambua zile nauli zao, tumeona kwamba wameomba ongezeko kubwa la nauli. Na kwa mfano ABC ameomba asilimia 82, ambayo ni sana ongezeko la asilimia 50, zaidi ya 54. Na huyu mwingine Happy Nation ameomba zaidi ya asilimia 36, ongezeko la asilimia 36. Tukajaribu kwenda kwenye uhalisia. Tumefanya utafiti kwa siku 3 mfululizo, tukagundua kwamba kwa njia Singida mpaka hivi sasa nauli zinazotozwa hazizidi shilingi 36,000, wakati nauli zilizoidhinishwa ni shilingi 36,800. Wakati wa Mwanza nauli zilizopo kwenye soko zilizoidhinishwa ni 61,400, wakati nauli zinazotozwa ni kati ya shilingi 45,000 mpaka 55. Sasa tukasema kwamba kwa sababu wameleta maombi haya, haya maombi yasipokelewe na mamlaka. Kwanza waelekeze wakatumie nauli ambazo zimeidhinishwa tangu wakati huo, ili watakapokuwa wamezifikia na abiria akawa na uwezo wa kulipa, basi wakati huo anaweza akafanya maombi. Lakini sio hiyo tu, kigezo kingine alikuwa anasema kwamba nauli zipande kwa sababu hizi nauli zimefanyiwa mapitio tangu mwaka 2013. Kimsingi ile sio hoja ya msingi. Jambo la nauli ni jambo la kuangalia uchumi. Pale faida inaposhuka chini ya 5 au inapopanda zaidi 25, ikishuka chini ya 5 kweli wana haki ya kuomba wapandishe nauli. Ikipanda zaidi ya 40 ya 25 wanapashwa, sisi kama baraza tunaomba nauli ishushwe. Na ndio sababu utaona kuna njia ambazo tumeomba nauli ishushwe. Tumeomba nauli ishushwe kwa njia ya Bukoba, njia ya Kigoma, kwa sababu bado abiria hawajaweza kufikia, wale watoa huduma hawajaweza kutoza zile nauli ambazo zimeidhinishwa tangu wakati huo. Kwa zile nauli japo zimepitishwa mwaka 2013, lakini bado zina nguvu, zina uwezo, ni stahimivu, na uchumi wetu hauwezi kuyumba kwa sababu nauli bado ziko vizuri. Na nashauri watumiaji wote wa huduma abiria waendelee kuangalia, wasipandishiwe nauli ovyo, lakini wanaotoa huduma sasa wazingatie vile viwango ambavyo vimeidhinishwa na mamlaka kwa sababu bado ni stahimivu. Kwa upande wa daladala za mjini, maombi tuliyopokea ni kwamba ni mtu ambaye anatoa huduma kwa njia ya kilomita 27. Kwa kawaida nauli inayotozwa kilomita 27 ni shilingi 700. Sasa yeye ameomba ongezeko la shilingi elfu, ameomba 2235, sawa na ongezeko la shilingi 1535. Ongezeko hili kwa asilimia ni asilimia 219, ambayo ni kubwa sana. Na kwa wanafunzi amesema kwamba iwe ni nusu ya hiyo gharama. Sasa ukiangalia kwa mwanafunzi, manake mwanafunzi mmoja alipe shilingi 900 na sawa na asilimia 400 na kitu. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia kwamba hoja yake amejaribu kuitengeneza, lakini ile ongezeko ni kubwa. Kwa hiyo tumepata mashaka na ukokotozi aliofanya, tukapata mashaka na taarifa alizozitumia. Kwa sisi kama baraza tumeomba mamlaka imrudishie yule mtu zile taarifa zake akazitengeneze upya. Huenda ana hoja ya msingi anataka kueleza, lakini bado kulingana na taarifa alizozileta hazikidhi hivyo vigezo. Kwa aende tena achakate upya, alete, then tupitie tena upya. Hapo pengine anaweza kaja katika uhalisia. Kwa hiyo tumetoa ushauri pia kwamba bado gharama zoko zinazotumika kwa daladala ziendelee hizo hizo, kwa sababu hatujaona, hawajaweza kutushawishi kwamba kweli gharama zimeongezeka mpaka hapo atakapofanya mapitio na kuwasilisha upya, na baadaye tena kuitwa kwenye kikao kama hiki tujadiliane na baadaye tufikie mwafaka.